Mheshimiwa the Deputy, ndugu yetu, rafiki yetu Profesa Kindiki Kithure, waziri wetu wa utalii, wildlife, Mheshimiwa Rebecca Miano, na ni mtoto wetu, our PS, members of parliament, Mheshimiwa Sarah, Mheshimiwa Jane na viongozi wale tuko na wao wa national pamoja na wa county na wananchi wetu. God is good and all the time. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuchukua hii nafasi dakika kidogo sana, kwa sababu leo mgeni wetu wa heshima, siku ni yako, na sisi tunakaa na hawa kama mzee wa kijiji hii, sisi tunakaa na hawa unawaona, na kwa hivyo siku ya leo tungetaka kupatia nafasi kubwa ndio uweze kutuletea salamu ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto, na tena uweze kunena na hawa watu wetu. Na kwa hivyo mimi tu sitaki kusema mengi, ila tu ni kukukaribisha hapa kama mzee wa kijiji ya Laikipia hii, kukuambia karibu sana, na sisi tunakupenda na wewe tuna matarajio mengi sana. Wakati tunasikia unakuja, unajua wewe ukiwa Nairobi unakuja hapa na unasikia yale kilio tuko naye ya kwamba hatukuweza kufanyia sherehe hii kule Laikipia North, kule Kimanjo au Iriporei, ni kwa sababu ya barabara. Hii imekuwa barabara baya sana. Like Deputy President, kutoka hapa paka kwenda Dodo, it is the worst road, na hawa watu wetu wa Laikipia North wamekaa ni kama hawajapata uhuru. Na kwa hivyo if there is something that can be done to this community, hata angalau tusahau barabara zingine zote na kazi zingine kwa hawa watu wetu, kwa sababu hata wakati tumenunua ambulance inaishia barabara, magari inaishia barabara, kupelekea hawa watu huduma inakuwa shida. Kwa hivyo barabara ya kutoka hapa kwenda Dodo ni barabara tungetaka serikali before 2027 tafadhali hiyo barabara tufanyiwe. Ingine barabara tunaomba ni ya barabara ya kutoka Nanyuki kwenda Rumuruti, kwa sababu wale unaona hapa bado ndio wanapitia hiyo barabara kwenda Rumuruti, na kwa hivyo hizo barabara mbili itafanya sisi kama wakaaji wa Laikipia kweli tusikie na tujifunie kuwa kwa hii serikali. Na tena ya mwisho ni kwa sababu tunataka kurudisha shukurani, kwa sababu wakati ulikuwa waziri wetu wa interior ulitufanyia jambo mkubwa sana, na jambo ile ulifanyia ni ya kwamba Laikipia ilikuwa na mambo ya insecurity, na leo hii tuko na KPR, tuko na NPR ile inashuga watu wetu, lakini tungekuomba tu ile kazi ilibaki kidogo ni ile boda yetu na watu wa Isiolo na watu wa Samburu, na sana sana pande hii ya Samburu, ya Isiolo. Na kwa hivyo tungekuomba ya kwamba ile Mukogodo Forest hapo ndio jambazi wanakuanga, na that is what making our people hawawezi kulala, hawawezi kupata kuchunga mali yao na njia mzuri. Kwa hivyo tunakuomba Deputy President, ukituangalia hiyo eneo tutashukuru watu wa Laikipia, wataendelea na kushukuru serikali na wataendelea na kuishi na amani. Otherwise kwangu mimi ni kusema asanti, na kabla nikae, kuna wale watoto wa kwetu, wale tunafanya kazi na wao, wale tu waziri, simameni mahali mupo, tuko kusema ya kwamba yule anaitwa Stephen Lapian. Stephen Lapian ndiye chief officer wetu wa environment and mambo ya mazingira. Tuko na Abraham Lemanishoi. Abraham Lemanishoi ndiye chief officer wetu wa maji na mambo ya climate change, naye Dennis Kaso naye ndiye waziri wetu wa kilimo. Na hao ndio wale tunafanya kazi na wao, na tukasema ya kwamba wengine wako kazini, wengine utawakuta Kimanjo. Kwa hivyo hao tukasema ya kwamba tukuje tukukaribishe pamoja na wao. Otherwise hao wengine wote sisi tunakuambia karibu sana, na tuko pamoja na wewe na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Wengine ni MCAs wetu, na najua kwamba wote umewajua, na kwa hivyo sitaki kuongea mengine kwa sababu ya hali ya hewa, na bado tutabaki na hawa watu, tutaongea hawa mambo mengine ya maendeleo watu wetu kama hii Naibor planning, tunajua kwamba tunaigojea kutoka kwa assembly, ndio ikipita tukimaliza naye tukuje tumatie hizo plots allotment letter na mambo mengine ya maendeleo tutakuja kuzungumza. Siku ya leo ni ya mgeni wetu wa heshima, na kwa hivyo nataka kusema asanti. Mwenyezi Mungu akubariki na akutende mema. Asante sana. Thank you very much.